Vijana kazi yao ni nini? Wanahujumika nini? Kazi ya vijana kanisani ni nini? Ama kuitwa kijana kanisani ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna yule mwingine ambapo anajua kukuja kanisani amekuja kuolewa, kuja kanisani amekuja kutafuta mwanaume, kuja kanisani mwanadada amekuja kutafuta ndugu. Hii sio kazi ya kijana kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana kuja kanisani, tumeweza kufundishwa mahali hapa na mwalimu wetu wa kwanza. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu ametubariki na nyumba yetu penye nimetoka ama penye nimeolewa, tuko wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. This is my son. Say amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, this is my son. Nina watoto wengi. Mungu amenibariki na hata na nyinyi pia. Sema amen. Kwa hivyo kazi ya kijana kanisani, umekuja kusimama na jina la Yesu Kristo, kuokoka na kubadilishwa na damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Na kufanya kazi nzuri katika nyumba ya Mungu. Kuna kazi katika nyumba ya Mungu na inafanywa na sisi vijana. Lakini kijana wa leo wanasema kwamba kazi ya kanisa sio yao. Hiyo ni kazi ya watumishi wale viongozi wamechaguliwa. Mwingine anasema kwamba mimi si kijana. Napoangalia wengi wana miaka 35 hapa, wengine wana miaka 38. Ni wachache wale ambao wamefikisha 40, 45 years hapa. Ni wachache wale wamefikisha hizo miaka. Na unasema wewe sio youth, kwa nini mimi niko ndani ya youth? Wacha nikwambie, 45 years you are a youth member. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni watu wa kufanya kazi ya youth katika nyumba ya Mungu, na ndiposa Mungu anasema kwamba fanyeni kazi ya Mungu wakati mngali mko na nguvu. Sema amen. Hautafanya kazi ya Mungu kama umezeeka. Saa hizi mimi nikiambia nipande mlima siwezi, nilikuwa ninapanda dakika 5 nimefika. Saa hii siwezi, lakini wakati nilikuwa kijana nilikuwa napanda na dakika 5, nimepanda huo mlima nimemaliza. Kwa hivyo ole wako wewe kijana, ambapo ulijua ya kwamba ulipookoka ulijua kanisani nitaenda nipate mwanamke, kanisani nitaenda nipate mwanaume. Ndio kazi na mawazo ambayo youth tuko nazo, na hiyo sio kazi ya Mkristo kama youth. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaenda kufungua maandiko. Nifungulia kitabu cha Joshua 1 kuanzia 1 mpaka 9.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Furati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa mchweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwapa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyowaamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandika humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. 9. Je, si mimi niliyekuamuru?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi huyo ni Mungu alipowachilia torati hili, akatuambia kwamba na tuwe hodari na wala tusiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni kijana unaambiwa uwe hodari, maana Mungu amewachilia neema na kibali ndani yako. Umekanyaga katika miguu ya Yesu. Wakati ulipoingia katika nyumba ya Bwana, kuna mambo mengi uliyakana, ukasema mimi ya kule nje nimewacha, ile ya kwetu nimewacha. Umeingia kanisani, umekanyaga mahali patakatifu, mahali pale ambapo baba zetu walikanyaga. Basi tumepewa torati, na torati ni neno la Mungu, na amesema shika sana, ukawe hodari, uwe shujaa. Sema amen. Amen. Hajasema kanisani tuje tuwe hodari kwa wanawake. Hajasema kanisani tuje tukue hodari tuinukie na wachungaji kuwapiga vita. Hajasema tuingie kanisani tuwe hodari kwa kuweka kiburi kwa maisha yetu. Tusiwasikie waliotutangulia, wale ni mababu zetu, wale ni wakina Musa waliowacha torati hii. Tunaenda kinyume na torati ya Mungu, tunatenda ambayo Mungu hajayataka, tunaingia mahali ambapo sio pazuri. Unaporekebishwa youth kanisani, unasema ya kwamba angalia, hao wanajua jinsi vile mimi niliokoka, wanajua wanaweza kunifanya nirudi penye nilitoka na nikuwe mbaya. Wewe sio youth wa Yesu uliokoka, wewe bado uko la madoni. Sema amen. Amen. Uko ndani ya dhambi bado hujatoka. Umewachilia zile mizigo, hujawachilia. Haujakuwa shujaa hodari kanisani. Maana aliye shujaa kanisani ni mtu unyenyekea. Wakati mtumishi wake anasimama, kiongozi wowote anaposimama, yeye hurudi chini na kunyenyekea, maana ameshika torati ya Mungu na kutembea kulingana na maandiko ya Mungu. Sema amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Mungu anauliza kanisani, youth wa zamani walienda wapi? Youth waliokoka na kubadilishwa, youth waliochukua torati ya Mungu, youth waliosimama katika neema ya Bwana, youth hawakuwa wanajibishana na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaangalia siku hizi youth kanisani hawataki kuheshimu hata walio juu yao, wanataka kujibishana na wao kama watoto wenzao. Youth, Mungu anakasirika na sisi. Sema amen. Ndio maana tukasema tuitane kama youth, tuweze kufundishana, tuweze kuelimishana, sisi kama mababa zenyu, sisi kama mama zenyu, katika ile torati tulioachiwa, tuwafundishe tukatembee katika torati ya Mungu. Sema amen. Amen. Na torati ya Mungu lazima tunyenyekee. Torati ya Mungu lazima tujitolee. Torati ya Mungu lazima tuheshimiane. Torati ya Mungu lazima uheshimu aliye juu yako na kumpatia heshima, ili ya kwamba tuweze kuenda mbali. Ndiposa kwamba tuonekane shujaa, lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tukubaliane kutembea na watumishi wa Mungu, ili maisha yetu wana youth, maisha yetu yawe marefu duniani. Amen. Sema amen. Amen. Yule youth asiyeheshimu aliye juu yake, maisha yake huenda pabaya, maisha yake hawezi kuwa mazuri, maisha yake atakuwa mtu mpotevu. Tayari ameshavunja torati ya Mungu moja. Unapovunja hata torati ya Mungu moja, basi mahali pale maisha yako yanaanza kuharibika. Unapokosa kusikia neno la Mungu, basi mwanzo wako unaanzia mahali pale. Ndio youth wengi, unapata mtoto wa miaka 22 ameolewa, unapata mtoto wa miaka 19 ameolewa. Ni kwa sababu hakuweza kusikia torati, hakuweza kusikia neno la Mungu. Unapata huyu ameingia ndani ya ndoa, ni kwa sababu hakusikia neno la Mungu la kwanza la torati. Leo hii bado ako kanisani, huyu youth bado anaoa, hakifukuza, bado anaoa, hakifukuza, bado anaoa, hakifukuza. Unasema ya kwamba mimi ni kana kwamba nilirogwa wala nilifungwa. Ni zile torati za Mungu umekosa kuzishika na kuzikamata na kusonga nayo. Sema amen. Amen. Hebu nifungulie kitabu cha Zaburi. Zaburi 139, mstari mdogo ni wa 14 na 18. Aliyepata mbio mbio tusomee.
14 na 15.
18.
18 na 19. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe. E Mungu, laiti ungewafisha waovu. Enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasi kwa ubaya adui zako watataja jina lako bure. Bwana abariki andiko.
Amen. Wewe yule ambaye unayo hasi katika nyumba ya Mungu kwa kuvunja torati ambayo Mungu amekupatia, angalia ile adabu ambayo utakayopata. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna adabu ambayo utakayopata itakuwa mzito, itakuwa ni ya uchungu, utalia sana kwa maisha yako. Ni kwa nini njia zangu zimekuwa potofu? Ni kwa nini mimi nimepita mahali hapa? Ni kwa nini leo mimi ninahangaika? Ni kwa nini maisha yangu ya ujana imekuwa ni mlima? Ni kwa sababu za torati za Mungu ulizozivunja. Ni kwa sababu hukuweza kunyenyekea. Ni kwa sababu hukushika himizo na neno la Mungu na kutembea nalo, ili iwe kiongozo, iwe mwongozo wa maisha yako, ili upate kusonga mbele ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unapata maisha yako inaharibika, maana tayari ulipovunja torati ya kwanza, maisha yako hakuna ya kwenda vizuri. Wewe ni youth ndani ya kanisa. Ni vyema unaposhika neno la Mungu na kutenda jinsi vile Mungu anavyotaka, hata licha kwamba uko ndani ya kanisa, na hata wewe youth unapofanya vile wengine wanapofanya, ni moja ya Mungu kukuinua, ni moja ya wewe kupanuliwa kiroho. Wanaposema ni kujenga, wewe ni mmoja wa kutoa neno nuru yako na hata kujenga neno la Mungu. Wewe ni mmoja wa kuchangia katika kazi ya Mungu. Basi wewe youth unaweza kujengeka katika mwamba ambao ni Yesu Kristo, maana ulishika torati ya kwanza na bado unaendelea nayo. Kuna yale mavuno utayavuna mazuri ndani ya maisha yako na hata na watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisimama kwa neno la Mungu youth, tukisimama katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Youth wa leo ushapata kazi, unasema pesa ni zako, hakuna pesa za kanisa. Pesa ni zangu mimi youth, hakuna haja nitoe kanisani. Hizi pesa ndio yako mapambo, hii pesa ndio staili zako za nywele, hii pesa ndio umeenda kuweka makucha, hii pesa ndio umeenda kuweka vitu hata ndani ya miguu zako. Basi wewe youth, torati yako ilikishavunja na shetani ameanza kukumeza mpaka anataka kukupeleka kwa mchanga. Na ndio unakuta vijana wa leo, vijana wanakufa mapema, wanatuache sisi wazee tungalipo. Vijana wanakufa ni kwa sababu ya kwamba kwa kuvunja torati ya Mungu, kwa kuenda katika njia isiyo nzuri, wanakufa. Maisha yao ukiangalia leo ni youth wengi tumewazika, ni kwa sababu ya kuvunja torati ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tumewacha njia ya Bwana, hatutembei kulingana na uwepo wa Mungu. Hata unapokuja kanisani umeokoka, unakosa kuheshimu hali ya mamlaka, haumheshimu. Unataka kusonga mbele, unataka kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Torati ya Mungu likishavunja, utapata mambo yataanza kukugeuka. Utaanza kusema ni laana, ni damu ya kwenyu, lakini ni yale mambo tu umeyachukua na ukayaweka mzigo unayabeba, inakuumiza, inakufinya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi unaangalia Musa alipowachiliwa na neema ya Mungu, Musa aliweza kutenda kazi ambayo Mungu alitaka aweze kufanya. Alipewa kazi ngumu. Wewe youth kanisani una kazi ngumu ya kufanya. Haujakuja kanisani kuua na kuharibu. Umekuja kanisani ujengeke katika neno la Mungu. Unapoona youth mwenzako kule nje anapotea, ni wewe wajibu wako youth kutoka na kwenda pale nje kuangalia youth mwenzangu sijamuona. Ni kwa nini youth mwenzako anadidimia? Ni kwa nini youth mwenzangu anakufa? Ni kwa nini youth mwenzangu amejikwaza? Kwa nini youth mwenzangu hawezi kusimama? Mtu wa Mungu, youth wa leo tulilala, hata tulikufa ndani ya imani. Tuko tu picha na mfano kanisani. Wengine tumekuja ni mapambo tuvae, wengine tumekuja tu Tufurahishe tu, tufurahishe wale wengine. Haujakuja ni kwa ajili ya nafasi ya Mungu. Sema amen. Amen. Hebu nifungulie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37 mlango wa kwanza mpaka 5.
Nasema hivi, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Yeah.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kazi ya Yakobo kwa kuzaa watoto wake, Yusufu akapatikana mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Unaangalia Yusufu alisimama, alifanya kazi ya Mungu akiwa na miaka 17. Sema amen. Amen. Na akawa mtulivu, mnyenyekevu, sio wa kujivuna, sio wa vita, sio wa kupigana. Alikuwa mwindaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yake alikuwa anawinda, anaenda kuwinda ili aone mzazi wake amekula. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini youth wa leo, unapopata ni kazi, unapoenda mawindoni, kazi yako ni fedha zako kukula na wanawake nje, yako ni ya raha. Hata mama yako aliyekuzaa na baba yako umemsahau. Maisha yako ni raha. Kwani lazima mimi niwapatie hao wameshazeeka? Maza wanacheza hao mamadha, achana nao. Kwani lazima upatie maza? Hakuna haja. Maisha yangu mimi si nijitafutia mwenyewe. Mpaka unakuja unadharau na wale watumishi wa Mungu. Wewe youth ulio mahali hapa, youth ambaye ni wa leo, jamani, msituwe na moshi sana. Wengine hatujazoea moshi, tafadhali, tumezoea gas. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata hii maisha, wana youth wameharibika wengi, hawataki kusikia mwito. Unapata youth anatupia mtumishi wa Mungu mkono. Wewe unaweza niambia nini? Huwa ninaangalia na kuchekelea sana. Naangalia huyu youth ni wapi anaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hakuna yule atakayekanyaga nyayo ya Musa, torati zake katika kazi alizotumwa na kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia Yusufu alijitolea ndani ya wengine. Kazi yake ilikuwa ni nzuri. Na kwa sababu ya kazi yake nzuri, basi shetani aliinuka ndani ya mandugu zake. Wakaona kwamba hafai tena. Basi akauzwa kule. Wakaona wamemmaliza. Kumbe hawakujua sasa wanamuinua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe youth uko mahali hapa. Uende labda ulitoka kwenye nyumbani ukafika mahali hapa Nairobi. Ukule nyumbani uko umetambulika ya kwamba wewe ni mwokovu. Umekuja Nairobi umeokoka. Umejua kuna Mungu, kuna Mungu juu mbinguni. Kuna neno la Mungu umehubiriwa, umeweza kulisikia na kulifuata. Shika torati ya Mungu, fanya vile Mungu anavyohitaji ufanye, maana kuna baraka zako mbele, kuna kuinuliwa kwako mbele, msaada wako uko mkubwa mbele. Utakaponyenyekea kwa ndani ya torati na kulishika, utaona Mungu akitenda makubwa. Sema amen. Amen. Basi Yusufu aliweza kuinuliwa na akawa mkubwa. Sema amen. Amen. Sijua unataka uinuliwe vipi dada yangu, ndugu yangu juu. Unapoambia chukua kifagio, fagia. Kwako youth ni shida. Wameniona mimi nichafuke. Youth unapoambia kwamba youth tujitolee, tununue hata speaker kwa nyumba ya Mungu. Mimi pesa yangu siwezi nikatoa. Yangu ni ya kununua mavazi. Kuna youth wako mahali hapa, hata wengi wao hawakumbuki kuna madhabahu na tuko na kazi, hatuwezi kutoa chochote katika madhabahu ya Mungu. Na umetolewa katika torati ilikuwa ya laana, torati ambayo ni ya vilio, torati ambayo ni ya vikwazo. Umeweza kufinywangwa, umeweza kufundishwa, umeshika neno la Mungu. Badala wewe utembee nalo, badala wewe usimame nalo, ili ukahubiria hata na yule mwingine. Wewe ndio wa kwanza wa kugonga wengine. Wewe ndio wa kwanza kanisani kutoa maneno ya uongo. Wewe ndio wa kwanza kanisani kuchochea wengine. Wewe ndio wa kwanza kanisani unamwambia mnaenda mahali pale, mnaenda kufanya nini? Wewe ndio mtu mkorofi, kichwa ngumu. Na wacha.
Acha nikwambie, mwisho wa kichwa ngumu anaishia wapi? Acha tuone. Hebu nifungulie kitabu cha Waefeso 6. Penye maisha yako inaishia wewe mkorofi. Wewe wa kichwa ngumu youth. Wewe usiotaka kusikia youth. Wewe ambao hutaki kusikia hata kuhani wako. Hautaki kusikia mzazi wako. Hautaki kusikia aliye mamlakani. Nifungulie kitabu cha Waefeso 6 ambayo tumezoea hiyo. 6 hiyo kuanzia 1 mpaka 4. Na Mwenyezi Mungu atawabariki sana.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Hey! Hey, hey. Hey, hey.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Hey, hey.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amen. Ndio kwa sababu kanisani tuko tunawaonya. Tunawaonya wana youth, tukae na adabu katika nyumba ya Mungu. Tukae na adabu hata kule shuleni tunaposoma. Tukae na adabu hata kule nyumbani pale ambapo tunaishi. Tukae na adabu hata katika nyumba ya Mungu. Tukae na adabu kwa wazazi wetu, kwa kuwatii na kwa kuwaheshimu. Tusipowaheshimu wazazi wetu na hata kuhani wa Mungu, mpendwa mwana youth, maisha yako duniani ni mafupi. Nitakuja kukuambia kwa heri, kwa heri, Nyasaye akulinde, pero nzibala yengo. Kwa heri, kwa heri, Nyasaye awalinde. Bwana Yesu apewe sifa. Ona jinsi maisha yako mwana youth itakuwa ndogo hapa duniani. Wewe usiyetaka kuambiwa, wewe ambaye hutaki kusikia, wewe ambaye hutaki kurekebishwa. Unaporekebishwa siku zote unaona unakosewa. Unapoambiwa jambo hili siku zote wewe uchukua laumu. Unapopelekwa, hata kuna wengine naonanga, hata wengine wanaendanga wanaambiwa, mpendwa kijana, wacha maneno mengi, tulia tu. Anaweza kuniambia nini? Si mimi niko tayari naweza pigana, si akuje. Na kuangalia my dear, my brother, na kuonea huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani you are ready to fight. And your parents want to fight your parents. Unataka kupigana na labda na kiongozi kanisani, kuhani. You now you are coming to want to fight with you. Just to come. I am here. Come and fight you. Sukuje. Me I'm ready. Come. Come. Sukuje. Kuja mimi nitabeba yangu, silaha yangu. Tutapigana. Bwana Yesu apewe sifa. Yote wa leo maisha yetu yanakuwa mazito magumu. Mazee na waonee huruma jo. Leo unasema mtu wangu mazee. Nawaambieni, nakwambia pale, yani mimi yani ni mdogo mdogo tu. Maisha ya Mungu ni mdogo mdogo. Utakaponyenyekea mazee kwa Bwana, maisha ni best. Yani perfect. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani wakati my brother, my sister, when you una obey kwa your parents, imagine maisha yako inakuwa the best. Maisha nywe bila milima na mabonde. Kwa sababu ulianza kuchukua torati kuanzia mwanzo na ukaja ukashika neno la Mungu, unatembea. Nakwambia mtu wangu hata shashinda utazaa. My sister, my brother, hata ndege mtu wangu unapanda. Nyumba nzuri nzuri unajenga. Zile ambazo zilikuwa kwenu za nyasi hakuna, sasa ni nyumba za magorofa. Kwa sababu ulitii your parents na uka obey mpaka kwa mchungaji wako, mpaka na makuhani wako. Kwani unafikiria utatarajia mabaya ama mazuri? Mazuri. Mazuri, acha nikwambie mtu wangu. Mimi nikiwa bado kama nikiwa mdogo mazee, nilikuwa mtu mwingine, yaani mjeri sana. Sema amen. Yaani nilikuwa mjeri juu. Nilikuwa mtu mwingine yani mpaka lazima niingie pale ndo tuulizane. Sema amen. Yaani mtu wa Mungu nakwambia mazee, nilikuwa mtu mwingine yani ukiangalia hiyo rangi yenyewe by the way ilikuwa ni rangi ya dhahabu. Basi nikawa na kakiburi kingine kalikuwa kameinuka kabaya sana. Na kwa sababu nikawa napenda sana kuingia kanisani, nikaona kwamba wakati huo nikifanyia kiburi, sikuwa najua kwamba kiburi ni mbaya. Na sikuwa nimejua mazee ati kuna Waefeso kuna mambo yanazungumza kama haya. Ati ukikosa kuheshimu wakubwa wako na madha mazee utadai haraka. Nikasema Mungu mimi sitaki kudai haraka. Nataka niheshimu mazee.
Chini kwa unajua tu, ai, Mungu akupatia soda mazee na mkate, unajua ni kama maisha kengine kajuu sana. Sasa nikaona kwamba je, nikikosa kucheza au masa, which means inamaanisha hizi masuka siwezi nikazipinga. Mtu wangu ni Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ikanibidi nikae mpole ili ya kwamba niweze kupikia vitu vizuri. Wapendwa, nilipo oben kwa mbulu nikacheza chini mazee. Nilipocheza chini kwa mbulu, angalia maisha yangu vile na nice. Yaani sumaiona iko poa. Unaona nimeweza. Unaona ninawakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani maisha ya Yesu Bwana ni ngori. Yaani tena bila Yesu Bwana wewe sio kitu ya maana. Unakuwa ngori mazee. Lakini niliposhika Yesu Bwana, maisha ni nywele. Yaani kisikia tu nikisabu huyu God. Yaani sionengi kwamba kuna kitu Bwana pungukiwa. Maana maisha naiona ikiwa yani be. Sema amen. Maisha imekuwa tu be. Kwa sababu niliweza kumtumainia Yesu na nikakubali nitembee ndani ya matakwa yake. Sema amen. Kwa hivyo kwa Yesu kuna raha, dada yangu, ndugu yangu, kijana. Ama kwa Yesu maisha yake ni mazuri. Wengine husema mazee kwa jo ati mazee nikienda mahali pale church bwana, maisha yangu nitaenda tu kuchapa. Nitaishi tu kwa maisha tu ya shida tu pale. Kwa Yesu hakunanga maisha ya shida. Labda ni wewe mwenyewe, ni ile umechagua mwenyewe. Kwa Yesu kuna raha. Sema amen. Nikikumbuka nilikuwa kule nje mazee, hizo miaka zilizopita za nyuma kabla sijamjua Bwana. Yaani nilikuwa na kiatu moja kwa sababu sikuwa na Yesu. Lakini baada ya kutoka kule na kumjua Yesu mazee, Bwana siku hizi na rafiki. Mpaka shetani wakiniona tu hivyo wananiogopa. Wanachukua tu miguu za mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nikakuja nikajua kwamba kumbe nikitaka maisha tu masafi niende na raba. Lazima niende na yeye. Na Rieng. Amen. Lazima niende na Rieng. Na lazima niweke huyu Yesu mazee awe mbele. Ndio kila kitu iwe mbele. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikajua kwamba pia tena kumjua sana Mungu tena, kama niko na kitu yangu mazee kidogo nikitoa hata kwa nyumba ya Mungu. Imagine akiwa napokea zaidi. Sema amen. Huwa ninapokea zaidi. Maana nilijua kwamba huyu Mungu ako na uwezo na ako na mamlaka. Sema amen. Kwa hivyo tu jambo tu kubwa tu, ukiwa tu brother my sister kwa hapa tu, yaani tu ukinyenyekea na tuende tu na Rieng vile God anataka.